Kuhani mmoja alishuka na njia ile,
Lakini alipomuona akapita kando kando, wala asimsaidie.
Mlawi naye akaja akafanya hivyo hivyo, na yeye alipomuona akapita kando kando.
Mimi jirani yangu, Jirani yako nani?
Jirani yangu ni nani? Jirani yako ni nani? Sikiliza mfano huu, Bwana Yesu alisema.
Mimi Jirani yako wewe.
Jirani yangu ni nani? Jirani yako ni nani? Sikiliza mfano huu, Bwana Yesu alisema.
Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika mahali pale, yeye alipomuona akamkaribia, akamhurumia, kamfunga jeraha zake, kisha akampeleka sehemu ya matibabu huko, akalipa gharama zote. Wapendwa, jirani yangu, Jirani yako nani?
Jirani yangu ni nani? Jirani yako ni nani? Sikiliza mfano huu, Bwana Yesu alisema. Jirani yangu ni nani?
Jirani yako nani?
Jirani yako ni nani? Sikiliza mfano huu, Bwana Yesu alisema.
Yesu akauliza, kati ya hao watatu ni yupi jirani yake?
Ni yule wa tatu aliyemhurumia ndiye jirani yake.
Yesu akauliza, kati ya hao watatu nani jirani yake?
Ni yule wa tatu aliyemhurumia ndiye jirani yake.
Yangu enenda zako na nenda zako
Enenda zako na wewe kafanye hivyo hivyo, onyesha upendo wa Bwana Yesu.
Enenda zako na nenda zako
Enenda zako na wewe kafanye hivyo hivyo, onyesha upendo wa Bwana Yesu.
Wapendwa na tupendane, kila mtu na mwenzake.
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 Kanisa na tupendane, kila mtu na mwenzake.
Wapendwa na tupendane, kila mtu na mwenzake.
Mbarikiwe wote, mbarikiwe wote,
Mbarikiwe wote, mbarikiwe wote, mbarikiwe wote, mbarikiwe wote, mbarikiwe wote, Mbarikiwe wote.
pendana, mbarikiwe wote, mama barikiwa, mama barikiwa, mbarikiwe wote.
Kanisani unaingia bila kukosa, michango yote ya kanisa unashiriki, na sadaka unazitoa tena kwa moyo. Je, moyo wako wewe umeuweka wapi? Kigeugeu kwa Bwana utaingia kamwe. Mambo unayoyafanya Bwana anayajua. Ni heri sasa wewe umpokee Yesu, ndipo utajiunga katika safari yetu hii ya mbinguni. Ndugu, amka twende. Mbona sasa mwenzangu wewe hueleweki? Kanisani unaingia bila kukosa, michango yote ya kanisa unashiriki, na sadaka unazitoa tena kwa moyo. Je, moyo wako wewe umeweka wapi? Kigeugeu kwa Bwana utaingia kamwe. Mambo unayoyafanya Bwana anayajua. Ni heri sasa wewe.
Unga katika safari yetu hii ya mbinguni, ndugu amka twende.
Twende baba,
Twende, twende,
twende mama,
twende, twende,
twende kijana,
twende, twende,
yeye ni baba wa yatima, twende.
Twende mbinguni,
Yeye ni mume wa wajane, twende.
Twende mbinguni,
Yeye ni baba wa yatima, twende.
Twende mbinguni,
Yeye ni mume wa wajane, twende.
Twende mbinguni, twende, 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 twende,
Twende baba, twende mama, twende kijana, twende baba,
twende, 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 twende,
twende mama, twende kijana, twende kijana,
twende, twende.
Hata nikisema lugha zote za wanadamu na malaika, hata nikisema lugha zote za wanadamu na malaika,
Kama sina upendo mimi ni bure, kama una upendo wewe ni bure.
Hata nikitoa mali zangu kwa masikini na kuwalisha, hata ukitoa mali zako kwa masikini na kuwalisha,
Kama sina upendo mimi ni bure, kama una upendo wewe ni bure.
Hata nikisali kila siku na kuhubiri kwa majirani, hata ukisali kila siku na kuhubiri kwa majirani,
Kama sina upendo mimi
ni bure, kama una upendo wewe ni bure.
Tuwapigie makofi ya kutosha kwa ajili ya wimbo huo.
Everybody. Everybody now. Hebu shuka chini kidogo. Hey. Everybody. Hey. Makofi mengi na vigelegele.
Ninyi ndugu, mliitwa mpate uhuru, lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kufuata mwili, bali tumikianeni kwa upendo. Maana torati yote imetimilika katika neno moja, nalo ni hili: umpende jirani yako kama nafsi yako. Lakini mkiumana na kulana, angalieni msije mkaangamizana. Amen.
Wapendwa katika Bwana, nawaletea neno la Mungu ambalo linatoka katika Wagalatia sura ya 5. Wagalatia sura ya 5 ambao ni waraka wa Paulo kwa Wagalatia sura ya 5 mstari ule wa 13 mpaka ule wa 15. Galatia ama waraka wa Paulo kwa Wagalatia sura ile ya 5 mstari ule wa 13 mpaka ule wa 15. Maneno yangu anasema hivi: maana ninyi ndugu mliitwa mpate uhuru, lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kufuata mwili. Timilika katika neno moja, nalo ni hili: umpende jirani yako kama nafsi yako. Lakini mkiumana na kulana, angalieni msije mkaangamizana. Amini. Na tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa upendo wako na neema kwa ajili yetu, na neema yako ikiendelea kuonekana ikituvusha ngambo ya pili, ili tuishi sawasawa na vile ambavyo unapenda. Amini. Ndugu zangu ambao mmefika kwenye ibada hii, kichwa kinachotuongoza kinasema uhuru, uhuru wetu katika Kristo Yesu. Ujumbe mzito tunapewa kwamba Kristo tuna uhuru, lakini uhuru wetu uwe katika Kristo Yesu, kwamba maisha yetu yao yanampendeza Mungu bila kwenda kinyume na mpango wa Mungu. Unaposema uhuru, uhuru wa Mkristo si kwamba wanaweza kutenda lolote wapendalo, bali tunapaswa kuishi katika kuangalia neno linasemaje. Na miongoni mwa hivyo maana yake ni kuishi sawasawa na kuwajali wengine katika Kristo ili kutimiza kusudi la Bwana na kuishi maisha ya mpendezayo Mungu, si vinginevyo. Uhuru wa waamini au wa Kristo ni pale anapokubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Mtu peke yake ukiwa Mkristo, kama Roho Mtakatifu hakuongozi, wakati mwingine hutapata neema ya kuishi vile ambavyo Mungu anapenda. Mtumishi wa Mungu huyu Paulo anawaandikia Wagalatia ujumbe huu mzito, na wakati anawaandika Paulo alianza kuhubiri maeneo haya mengi, alianza kuweka mambo makubwa na msingi katika maeneo ya Galatia. Alipoanza mikoa ya Rumi, alianzisha makanisa katika miji ya Antiokia, Ikonia, Listra na Derbe. Makanisa haya ndivyo yalivyoandikiwa ujumbe huu mzito, baada ya kuona Wagalatia wao hawakusimama katika Kristo Yesu. Lakini pia kulikuwa na dini ambao watu walikuwa wanaishi wengi ni Wayahudi, na kulikuwa na dini ya Kiyahudi. Kukawa na matatizo mengi ambayo yalisababisha wasisimame vizuri. Matatizo yalijitokeza ni Wayahudi na waamini wote wa kwanza wa Yerusalemu walikuwa Wayahudi. Wanafunzi wa mtumishi wa Mungu aliwaelekeza kwamba Wayahudi na mataifa mengine ambao walikuwa wanaishi, ya watu ambao hawakuwa wanamfahamu Mungu. Paulo alikaza na wanafunzi wengine kukaza kwamba waumini hao wasimame pamoja, lakini kubwa zaidi Paulo alibadilisha watu kwa njia ya kuhubiri habari za Yesu. Maana kuna watu walikuwa wanaabudu dini zao, kwa mfano Wayahudi na kadhalika. Lakini baada ya ujumbe mzito ambao aliufanya Paulo kwenye maeneo hayo, Watu wakaanza kuokoka, wakaanza kumwamini Yesu, Wayahudi na mataifa mengine. Naposema mataifa namaanisha watu wasiomfahamu Mungu. Wakaongezeka wakawa kitu kimoja. Lakini katika kuongezeka kuwa kitu kimoja kukawa na changamoto kubwa kwamba Wayahudi walijali dini yao zaidi, wakaona wao kama ni tabaka fulani. Lakini ndipo matatizo hayo yakaja kusoviwa na kutatuliwa ili wasimame katika kumwamini Mungu kwa pamoja. Ndipo kanisa la Mungu likaendelea kukua. Na shabaha hiyo ndiyo tunaipata. Paulo alikuwa anaijenga katika waumini wanaomwamini Mungu, wanaomwamini Yesu, wanapaswa kufungwa na maneno yafuatayo. Jambo la kwanza, wanaomwamini Yesu lazima ndani mwao wawe na upendo. Ndipo tunapoangalia katika mstari ambao tumesoma hapa kwamba mtu anayejipenda yeye anapaswa kumpenda mtu kama vile mpende jirani yako kama nafsi yako. Maana yake ukiwa na Kristo Yesu, lazima unavyojipenda nafsi yako, lazima umpende mtu mwingine. Mtu mwingine ni wale ambao hawamfahamu Yesu. Yesu akiwa ndani yetu atajenga imani yetu imarike zaidi, na inapoimarika maana yake itakuwa na pendo lile la kimungu. Na tunapokuwa na pendo la kimungu, ndipo sasa sisi tutawatangazia wengine habari njema. Ndipo tunapoona kwamba wote wanaomwamini Yesu wanapaswa kuwa na upendo wa kweli. Na upendo wa kweli ukiwepo, watu hawatafanyiana hiana, hawatafanyiana mabaya, hataumana wala kulana. Kwa nini? Kwa sababu wanapendana. Hatuwapendi. Mungu hakutupenda sisi kwa sababu tuna watu wasafi, bali anatupenda na dhambi zetu. Na sisi tuliopata neema ya wito kama Wakristo wenye nguvu ya Mungu, tunapaswa kuwapenda watu ambao hawajafanya vizuri, wafanye vizuri. Wale ambao hawajampokea Yesu, wampokee Yesu. Na hapo ndipo Ukristo na uhuru wetu katika Kristo utakapokuwa na sababu na kuwa wa maana. Lakini kama hatuwapendi watu ambao wanahitaji, tunaona sasa hivi taifa letu tunasikia matukio kadhaa ambayo ni watu kukosa upendo, unasikia kutekwa kwa watoto na matukio mengine mabaya. Lakini tunapokuwa na upendo tutawafichua hata wale ambao wanafanya hivyo na kuwaonya na kuwakataza ili wasimame katika Kristo na watu waishi kwa uhuru katika jamii mbalimbali. Na hapo ndipo Mungu atafurahishwa na maisha yetu, atasema kwamba nimeumba watu kwa faida, sio vinginevyo. Ndio maana tunaona katika mstari hii michache michache katika ile Torati ule mstari huu ambao wamezungumza katika Galatia 5 ule mstari wa 13. Maana ninyi ndugu mliitwa mpate uhuru. Uhuru wetu usiwe na sababu ya kufuata mwili. Kwamba maisha yetu tusiangalie sisi wenyewe. Wako watu ambao wanaonekana wakati mwingine kama ni watu wa Mungu au ni watu ambao wanaonekana kwa macho ya nje wana upendo, lakini ukiangalia wanajali mambo yao. Sasa watu ambao wako katika Kristo, mliopata neema ya kuwa na Kristo Yesu, tunapaswa kuishi maisha matakatifu, kuwajali wengine kama tunavyojijali, kuangalia watu waliokuwa na shida, kuwasaidia na kuwavusha na kuondoa kwenye hizo hali. Na hapo ndipo tutakaposhika neno la Mungu ambavyo linapaswa kulifanya. Kusudi la Mungu anataka tuwaletee watu injili, habari njema, ili watu waondoke kwenye changamoto walizonazo na kuhakikisha wanamshika Yesu, sio kushika dini. Wayahudi walikuwa na dini zao, lakini Paulo alihakikisha wanapelekewa habari njema za Yesu ili huyu Yesu awe Bwana na Mwokozi. Huwezi kumpenda mtu kikawaida kama nguvu ya Mungu haipo, lakini ikiwepo ndani yako, upendo wako utakuwa ni wa kweli wala sio wa kiunafiki. Ujumbe wa leo unakuja kutuasa na kutuonya kwamba tuache mabaya bali tufuate yale mema, na mema pamoja na kuwapenda watu, kupenda watoto yatima, kuwapenda wasiojiweza, kujitolea na kuwasaidia, kusaidia taasisi mbalimbali ambazo zipaswa kusaidia kama taasisi za kulea watoto yatima na kadhalika. Na hapo ndipo Mungu atafurahishwa. Yesu alitupenda sisi akafa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, na sisi tunapaswa kuwapenda watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapofanya haya, Mungu atatubariki na Mungu atabariki taifa lake, na Mungu atabariki mtu mmoja mmoja, na atabariki taasisi mbalimbali. Na hapo ndipo Mungu atakapoona kwamba hapa nina watu ambao wanamcha Mungu. Na tunapomcha Mungu, ndani yake kuna baraka, na baraka zinapotokea amani itaongezeka maradufu, vikundi kwa vikundi, Kitongoji kwa kitongoji, mtaa kwa mtaa, kutakuwa na furaha na amani. Watu wataishi kwa furaha, upendo wa kweli ukitawala, amani ya kweli ikitawala, hakutakuwa na majungu, hakutakuwa na kuonewa, hakutakuwa na kulalamika. Watu watamshangilia Yesu, watu watafurahia maisha, wataishi kwa nchi yao kwa furaha, wataishi kwenye taasisi yao kwa furaha, wataishi kwenye mitaa yao kwa furaha. Hata mtoto ukipeleka shule anaenda mwenyewe, akienda shule anarudi salama, maana anajua kuna upendo. Lakini ukiona matukio yanatokea mabaya, maana yake upendo haupo. Miaka ya nyuma kidogo tulikuwa tunaona mtoto wa mwenzako anapofanya kosa ulikuwa unamweza kumuonya, na unapomuonya anaonyeka, na hata ukimchapa mzazi wake hachukui hatua. Sasa hivi ukimchapa mtoto wa mtu, wazazi wakija wanaweza wakakupeleka hata polisi. Kwa nini? Hakuna upendo. Upendo wa kweli, unapomuonya mtoto unamuonya kwa njia njema ili awe mtu mzuri. Tunaona matukio mengine mabaya yanayotokea kinyume cha maadili yanatokea kwa sababu gani? Upendo haupo. Wizi umeongezeka na vitu vingine vibaya vibaya vimetokea hapo. Nini kimetokea? Watu bado hawana upendo. Na Mungu anatuonyesha jambo hili kwamba tupendane. Kama unavyojipenda wewe, wapende na wengine. Ukiwapenda watu ni kuzingatia mahitaji yao, your special needs. Hapo ndipo neema ya Mungu itadhihirishwa ndani yetu, na watu ambao hawamfahamu Yesu watakimbilia kuja kwa Yesu. Hawaji kwako kwa kanisa fulani wala dhehebu fulani, watakuja kwa Yesu. Kwa nini? Maana yake ndani yake kuna tunda la upendo. Nafasi hii tunajifunza jambo kubwa kwamba tunayo nafasi ya kuishi maisha haya. Paulo amefanya wajibu wake mzuri, na sisi tunapaswa kuonyesha upendo huo watumishi mbalimbali, ili watu wamuone Mungu. Mungu anafurahishwa na maisha ya watu ambao ni waadilifu, watu wanaompenda Mungu kwa kipekee. Ujumbe huu kila mmoja uone kwa namna pekee na kuchukua, kama ulikuwa na tabia za kutokupenda watu, za kutokujali wengine. Maana upendo wa kweli ni kujali mahitaji ya watu, kujali watu wengine wanavyoumia, kuonyesha njia ya kutokea, kuonyesha watu wanavyoonewa kwenye taasisi kadhaa. Wewe ukiwa una nafasi ya kuonyesha kwamba wako watu wanakaa na wafanyakazi wa ndani. Wengine tunasikia habari mbaya, wale vijana ambao wamepewa kazi wakati mwingine wanachoma hata watoto na kuwachoma na mkaa. Yale mabaya unayoyafanya leo kwamba hutaki kuonyesha, siku zote ubaya kawaida yake unarudia, utakupata wewe. Kama utakupata wewe, wakati mwingine unaweza ukaja kuumiza na kizazi. Haya watu wanaofanyana mabaya, unaona kama unafikiri ni vema, lakini uhakikishe kwamba ubaya huo utakurudia. Ni vizuri ukaamua kutubu na kuacha njia zako mbaya na kurudi kwa Yesu. Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ya kale yapite na tazama yawe mapya, na atakapokuwa mapya, hakika familia yako, jamii yako, taasisi yako, nchi yako itakuwa na furaha na amani, na hapo Mungu atafurahishwa na maisha hayo. Ndugu zangu, Mungu awatubariki katika neno hili. Kila ambaye amekosa upendo wa kweli ajue wapi amekosea, arudi mikononi mwa Bwana, ili Mungu atubariki na tuishi kwa maisha hapo. Kwa nini tunataka kufanya hivi? Maana yake kadri tunavyofanya mabaya, baraka zinakosekana, lakini unapofanya mema kuna maisha mengine ya baadaye ya urithi uzima milele. Na ili uyapate hayo, lazima tuwe na Yesu na lazima tusimame naye, lazima tuonyeshe upendo wa kweli. Neno hili litubariki sisi sote na kila aliyosikia limvushe kangapo katika jambo lake, na Mungu awe baraka katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amini. Mungu mwenye nguvu, endelea kuwashika watu wako na taifa letu pamoja na taasisi mbalimbali na jamii, ili uweze kukuelekea wewe na tumwone Mungu kwa viwango vya pekee katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amini.